Wanaume wa Kama, Bwana asifiwe. Amen. Nauliza swali nikianza kuongea nanyi. Je, ni vizuri kuanza vyema au kumaliza vyema? Mimi nawauliza, je, gani ni mzuri? Nataka niwaambie, wakati mwingi usipoanza kitu hautafanya chochote. Kuna wazee wengine wamesema nitaanza kulima, na mwaka huu hajaanza na mpaka sasa hajalima. Wakati mwingi ukikosa kuanza vyema, wakati mwingine haufiki chochote popote. Kwa hivyo nataka kuambia, kuanza vyema ni ya muhimu, hata pia kumaliza vyema ni ya muhimu zaidi. Kwa hivyo usiseme tu mimi ni wa kuanza. Kwanza, je, ni ya muhimu kushinda kumaliza? Yote ni ya muhimu. Leo nataka kusema ukiwa mwanaume ambaye amefanikiwa, jambo la kwanza ni lazima aanze vyema. Start well. Na wale ambao wanafanikiwa ni lazima wajue baraka iko kwa kuanza. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Yaani ni kumaanisha usipoanza vyema na Bwana utakuwa ukifanya kazi bure. Kuna mwingine anataka kuanza finishing, anaenda anachukua top dresser 4, lakini hakulima shamba, hakupalilia. Nataka nikwambie hata finishing yake ikiwa kali itamfikisha wapi? Nataka niwaambie ni vizuri kuanza vyema. Haijalishi umeanza wakati gani. Wengine, kuna mtu alikuwa anaitwa Sanders. Sanders alikuwa 67 years. Yeye alikuwa divorcee, bibi yake alikuwa amechoka naye, anamwambia wewe chinage. Kitu cha pili, he was broke. Hakuwa na chochote. Na yeye akataka kujiua. Lakini akakumbuka it is not late to start well. Yaani haujachelewa kuanza vizuri. Akasema nataka nianze vizuri. Akakumbuka kipawa ambaye alikuwa akijua peke yake ni kipawa ya kupika. Na yeye akaomba pan na pesa kidogo na akaanza kupika. Na siku hizi mnasikianga kuko na mahoteli inaitwa KFC, Kentucky Fries.
Fried chicken.
Yaani kuku nyibo kweli. Kama unakula unakula mpaka na mfupa yote. Na hata KFC iko mpaka Kitale.
Yeah.
Ni kwa sababu ya mzee mmoja at 67 akasema ni vizuri nianze vyema. Kwa kila kitu ambacho unafanya wapendwa, ni vizuri ujue kuanza vyema. Na sisi kama wanachama wa Kama, kuanza vyema ni kuanza na Bwana. Start well. Kila kitu ni lazima uanze. Hata maendeleo ni lazima uanze. Hata kupanda miti ni lazima uanze. Mzee Lawendi ana miti kadhaa, lakini siku moja alisema mejato, lazima nianzishe. Hata chochote, hata mradi yote, hata ya kuku, ni lazima useme ninaanza. Starting well is good, but it is better to finish well. Paulo akasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:6-8, akasema nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeiweka. Ni vizuri wapendwa kumaliza vyema. Wakati mwingi kuna watu walianza vizuri sana. Yeye alikuwa mkulima anajulikana huko kwetu, ama alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna mmoja ninamuona siku hizi anatembea mkono tupu, mguu tupu. Kwa nini? Alianza vizuri, lakini hakuendelea vizuri na kumaliza vizuri. Ni deni, akafukuzwa kwa sababu ya distractions mingi. Unajua huko kwetu kuko na mnyama inaitwanga bonne, inaitwanga embo,
Bongo, bongo.
bonne. Yaani kulikuwa na umbwa ilikuwa inaanzanga vizuri inaanzanga vizuri. Yaani ukisema nyo nyo na ma nyo nyo Ndio hiyo shika. Yaani umbo unaona mkia inainua juu na inaanza kufukuza. Sasa ile karibu isike swala kabisa na brangut.
Anatoka.
Yaani sungura ikatokea tu chwap. Ingawa alianza vizuri, lakini ndiye miat brangut sasa.
Kachode kwen.
Kajone kwen sasa, badala ya kufuata swala ikafuata sungura, na hata nyama ya sungura haitatosha mwenye umbwa na umbwa wenyewe.
Akapata sungura.
Wakati mwingi wazee wanaanzanga vizuri, wanaangalia ndio hiyo swala nataka nishike, lakini sungura mingi inapita. Sungura ya kwanza inaweza kuwa kwa chupa, sungura ingine inaweza vaa skirt, sungura ingine miote yote. Unaona huyu mzee kitonye karam, lakini mitano sasa
Kurangut.
brangu.
Irondo.
Nataka kusema kila mtu ako na branguti yake, na wakati mwingine anaficha, lakini ni vizuri ni sungura. Ni vizuri kuanza vyema na kumaliza vyema.
Vyema.
Hata kwa watoto ulianza vyema kwa maombi, lakini saa hii watu wanaomba wakienda kulala, Mungu Baba Nyasaye wele, alafu asubuhi anasema amen, yani maombi usiku mzima, lakini walianza kwa ushirika.
Amen.
Ni vizuri uanze vyema na umalize vyema. Sijasema gani ni afadhali, lazima ucheze yote, na nimesema hata kwa uzee kama Sanders unaweza anza vyema na umalize vyema. Nataka niwaambie kwa kila mradi, hata ya ukulima mwaka huu na hata ya shughuli ya biashara, anza vyema, maliza vyema. Saa zingine maneno inaweza jirinda, maneno inaweza ruka kwa kuanza vyema, lakini hakikisha unamaliza vyema. Kama kwa biashara huko unaweka record, nasema nataka nimalizie kwa kuweka proper records. Nataka kusema kama iko brangut, unasema hii brangut kuitike. Kuna jamaa moja alituchekesha sana huko kwa engagement nyingine, akasema ati mama kama anabarikiwa kwa nyumba anaimba hakuna mwingine kama ati bwana, hakuna bwana kama wewe.
Hello.
Alafu kama hajabarikiwa sana anaimba wimbo keguro yeindet geon geon bunyo wejige.
Hello. Nitakupigia, niko kwa mkutano.
Yani wakati mwingine kwa jamii wanaita Yesu akaribie tufukuze adui aende, na kumbe unafikiri ni adui wa mbali, kumbe ni wewe mwenyewe ndio adui. Wakati unapokosa kuanza vyema na kumaliza vyema, inakuwa shida sana. Mungu atusaidie kwa kila jambo. Kama mzee, hakikisha unaanza vyema, na kama hukuanza vizuri, hakikisha unamaliza vizuri kwa shughuli zako zote. Jambo la pili nataka kuuliza wazee, niko na maswali matatu tu peke yake leo. Je, mzee anaishi kwa leo ama kwa kesho? Shughuli zako zote ni za leo ama ni za kesho? Huko na wengine wanasema shughuli zangu ni za kesho, kwa hivyo sisomeshi watoto, nataka niwekee tu pesa kwa account. Yaani mameje kusukuru, yaani manega mtai rat ondakte ya leo wachana naye. Unapata vile anavyokaa leo ni mbaya zaidi, na mwingine anahakikisha ya kwamba yake ni ya leo, amalize kila kitu leo. Hata shamba anamalizia kwa mandazi. Na unajua mandazi ya shamba inakuanga tamu kiasi gani? Watu wanafyekanga wote. Yaani yeye ni today. Sijui mzee kamili ni wa kuishi leo ama kesho. Iko mtu anatembeanga full compact yake, anabebanga tu kwa mfuko. Yaani kama ni kila kitu shamba ameconvert, ameweka kwa mfuko, yaani barat. Kesho hata haijulikani ataenda wapi. Na mwingine ni wa future. Leo aishi ni kama anaumia. Kwa hivyo ni mzuri mzee aishi leo ama kesho.
Kesho.
Na leo kesho ambaye ni leo. Ya leo watoto lazima waende shule.
Kumoita.
Na kumwita waje wakae nyumbani. Wakae nyumbani. Na mwishowe wale ambao wanawekanga ya kesho kwa kukataa kupeleka watoto shule, mwishowe watoto wanakataa kwenda shule na wanakuja kupiga huyo mzee.
Avumilie.
Siku hiyo hauna nguvu na meno yenye ulikuwa umechunga ndio wanamaliza wenyewe, wewe ukiona hapo. Ndio nasema ni vizuri kuishi leo au kesho. Nataka niwaambie, mzee kamili anaishi yote mbili. Ni lazima aishi leo na lazima aishi kesho. Shughuli ya leo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:8 inasema yule ambaye alishi watu wa kwake ni mbaya kushinda asiye amini. Wazee ni lazima walishe familia. A man must provide. Kitambo hao vijana wenye wajooa hao wawili hapa walikuwa wanasema mimi amejaa muda keshet ni kasit alafu sitakuwa nikinunua chakula keperperke, yaani umejidanganya. Kazi ya kuprovide hakuna mwingine atakusaidia. Hata ukisema unaoa bibi mwenye anafanya kazi, wewe lazima utalisha bibi yako. Umewahi ona harambee ya kuchangia mtu kulisha bibi yake? Na mtu atahudhuria hiyo harambee mejene iko jomro no? Nataka nini?
Anasema kesho tumeshare. Tumeshare kununua hii mama.
Nataka niseme ya kwamba mzee kamili anaishi leo na kesho. There are important elements ambaye hautaachia mtu mwingine, haina replacement yako. Mama anaweza kukusupport, lakini majukumu yote ni yako. You must provide for your family. You must protect them from threats, real and imaginary. Saa zingine wamama wako na threats ambaye ukiangalia unasema kamuonea sasa, lakini ni kwake ni real or imaginary. You must protect them. Hata saa zingine hofu ambazo haziko, ni lazima you protect them. Kazi ya mwanaume leo ni protecting her, assuring her ya kwamba she is part and parcel of your plan. You must protect. Number 3 kwa leo ni lazima upeane leadership. Mwanaume ni muongozo. Hata wakati mwingine, hata kama huna chochote na umepeana muongozo, watu watajilisha na kujitoshelesha. Kwa leo patia watu muongozo, na muongozo mkubwa unakuja kwa mfano, sio maneno. Wakati mwingi ukiangalia wale wazee walichunga ng'ombe peke yao na wakatake care, watoto wanafanya bila kulazimishwa. Wale mzee alienda shamba, hata mtoto anajua shamba, lakini mwenye alikaa, watoto walikaa. Nataka niseme ya kwamba ingawa huwezi fanya yote, lakini onesha mfano. Show us. Leo tumetembea na mzee akituonesha hii shamba imepaliliwa na mkono, hii imepigwa Lumax, hii imepigwa governor. Si inamaanisha yeye aku abdicate. Unajua iko delegation na abdication of responsibility. Yaani ku abdicate ni kuachana, geundakta umeacha. Lakini ku delegate ni kuonesha mtu na kuambia sasa endelea. Na wewe unakaa hapo ukisupervise na kuangalia, kwa sababu penye imefika mko na experience ya kutosha. Mzee mzuri anaishi kwa leo na kesho. Fanya majukumu ya leo na fanya majukumu ya kesho. Katika kitabu cha Luka, Yesu akasema hesabu gharama. Mtu akianza kujenga mnara ni lazima apige hesabu. Akienda vita na agundue majeshi yake ni wachache, lazima aishi kwa kesho. Piga hesabu ya mapema. Nataka hii, nitahitaji hii, lazima ni save, lazima nifanye hii. Na kila mtu anafanya kwa namna yake. Nataka nikwambie usitumie formula ya boma ingine. We mwenyewe tafuta formula yako, kwa sababu kila family ni tofauti kabisa. Wengine wanakulanga ugali saa 11 jioni, wengine wanakulanga saa 5 ya usiku. Na iko familia moja nilienda siku moja mpaka nimelala, ilikuwa mchungaji mwenzangu, nimelala mpaka saa 7 ya usiku, kaake ngeta sasa
Amuka tukule.
Karur saa 7 ya usiku. Yaani na wako tu sawa, yeye na bibi yake ni wapole hivyo. Saa chai tulikunywa saa 5, lunch saa 11, lakini mi sawa, yaani wanaendelea tu hivyo. Ndio nasema formula ya kwako ni ya kwako, usiletee mwingine useme nataka kusema. Lakini kitu ambacho tunajifunza kwa kama ni principles, sio direct intervention. Kuna mzee alimzungu alifunza wa Kipsigis akaambia, when you want to show your love, please buy a flower. Buy a flower. Go and take it to your wife. Give it to her. Hug her. Wacha Mkipsigis akaenda sokoni. One mawet. Kanunua mafuta mama. Na akaingia mama akaona huyu jamaa anamkumbatia. Mama akaangalia kapuni huyu mtu kichwa imeanza.
Baya. Kichwa imeanza kuenda. Kapuni metingenyi.
Wengine upendo inakuanga kununua nyama, wengine upendo ni nini? Nataka niwaambie, how you approach depends with your own family. Usiletee wengine formula. Formula ni principle, formula ni wewe. Vile unatumia, wengine wanatumia Kere Francis, wengine wanatumia Patel, lakini yote principle ni ya maana.
Patel.
Ishi kwa sasa na ishi kwa siku za usoni. Some things ya leo usiseme ati una spare pesa ndio utagharamika zaidi in the future. Kama maneno ya education, maneno ya medication, medicine, maneno mengine ambayo ni ya leo lazima tutimize.
Ifanye radio iko hapo.
Ishi leo na pia kwa neema ya Mungu ishi kesho.
Kesho.
Plan for the future. Wakati mwingi wazee ambao wamefika 60, ambao walijipanga kidogo, hata hapo na ndizi yake, hapo na miti yake, anaweza uza naende akae suku hapo, anunue soda. Lakini kama hakujipanga kwa kesho, tebe biko. Hata watu wakimuona sema mbeje kusomra. Watu wanatoroka kwa sababu hakujua iko kesho. Ninaomba ukiishi, ishi leo na ishi kesho. Tayarisha familia yako leo na kesho. Jambo la mwisho ambaye nataka niangalie hapa nikienda kumalizia. Nataka kusema jambo la kwanza nimetangulia kusema ni ya kwamba je, ni vizuri kuanza vyema au nikasema gani ni mzuri?
Yote
Yote. Alafu jambo la pili nikauliza swali gani? Ni mzuri kuishi leo?
Ama kesho.
Ni vizuri kujifikiri we mwenyewe au kufikiri kuhusu jamii yote? Ukiwa mzee ni vizuri ujikumbuke we mwenyewe ama ukumbuke jamii yote.
Yote ni muhimu.
Ukumbuke wewe na jamii.
Ujikumbuke na pia.
Biblia inasema mpende jirani yako kama vile unavyo. Ni vizuri wakati mwingine ujikumbuke, take time with yourself. Hata kuomba, kusoma. Wakati mwingi wazee wengi wanapata stress kwa sababu hawajikumbuki wenyewe. Naomba Mungu atusaidie. Wakati mwingine ndio ni majukumu yetu kukumbuka wengine. Do you know the people who have sacrificed the most ni wazee? Ukweli ama uongo?
Kweli.
Hata saa zingine kujinunulia manguo wanaangalia afadhali wengine wapate. Sijasema ati ujiweke, na kuko na wazee wengine wanajikumbuka wao peke yake, hakumbuki wengine. Hiyo ni hatari. Kumbuka wewe na kumbuka wengine. Nataka nikwambie, jikumbuke kwa kuomba, kuwa na uhusiano na Mungu, kuenda kanisa. Na hata wakati mwingine wazee wengi wanajisahau. Ukiangalia wale wanakunywa pombe anajisahau, akuli vizuri kwa sababu iribeseke. Nasikia iko mzee mmoja huko Kapsokony alifaint na njaa, kwa account ako na 98 million.
Alikuwa serious.
Yaani yeye amekumbuka,
Kesho tu.
Si hata kesho, wengine zaidi na future zaidi atajisahau.
Wengine.
Sometimes take time, take time, omba, take time to relax. Na hata saa zingine kuchukua roho ni ruo, saa zingine pumzika. Wakati mwingine sisi tunakosa kujikumbuka. It is good to remember yourself. Lakini nasema kuliko kuna wazee hatari ambao wanajikumbukanga wenyewe wakasahau jamii. Unapata huyo mzee anaishi peke yake, mwishowe utaachwa peke yako. Ukijikumbuka wewe peke yako utaachwa peke yako.
Peke yako na madudu itakukula tu.
Hata madudu nani saa hiyo hauoni dudu imekufyeka na nakwambia kitu haulali. Saa hiyo hata mtoto hakuna, kwa sababu ulikuwa mkali zaidi, mtu hakuna mwenye anakuuliza chochote. Na wewe ukajikumbuka wewe mwenyewe unasema mimi ndio ninasema, hakuna mwingine anasema. Siku hiyo wanakuachia useme peke yako. Most of those people wenye walijikumbuka wenyewe wanakufanga njaa.